المسك فاح، المسك فاح، والنور لاح، النور لاح. المسك فاح، المسك فاح، لما ذكرنا رسول الله، والنور لاح، النور لاح، لما حضرنا أبا الزهراء. المسك فاح، المسك فاح، لما ذكرنا رسول الله، والنور لاح، النور لاح، لما حضرنا أبا الزهراء. أشكي لمين وجدي وحالي، وأقول لمين النبي غالي. أشكي لمين وجدي وحالي، وأقول لمين النبي غالي. إيه اللي غير أحوالي غير الغرام برسول الله. المسك فاح، المسك فاح، لما ذكرنا رسول الله، والنور لاح، النور لاح، لما حضرنا أبا الزهراء. يا صاحب القبة الخضراء، هل علينا بالنظرة. يا صاحب القبة الخضراء، هل علينا بالنظرة. هز الهلال يا أبا الزهراء، واعطي لكل محب منى. المسك فاح، المسك فاح، لما ذكرنا رسول الله، والنور لاح، النور لاح، لما حضرنا أبا الزهراء. طول عمري بتمنى أشوفك وانظر جمالك وأبوسك. طول عمري بتمنى
Billahi minash shaitani rajim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa jina naitwa Kasim Khalifa Hamadi, mimi ndiye imamu wa msikiti wa Masjid Jokha, mimi nikiwa kama imamu mkuu ndio na ndiyo mwalimu wa madrasa Jokha. Tumefungua madrasa yetu alhamdulillah leo siku ya Jumatano tarehe 11 mwezi wa 12 mwaka 2024. Alhamdulillah, tunategemea kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu madrasa hii itakuwa ni madrasa endelevu na ni madrasa ambayo kuwa tunategemea kufundisha watoto, watu wazima vile vile wakija, wanawake, watoto wa kiume, watoto wa kike, kwa matarajio ya kuwafundisha watoto wetu kwa ajili ya kuendeleza Uislamu wetu ili tuwe na mwelekeo mzuri wa kujua dini yetu ya Kiislamu, wa kujua mafundisho yetu ya Kiislamu tuliyofundishwa na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kujua kitabu chetu vizuri kwa ufasaha. Na kwa kuongezea, na waomba Waislamu wa maeneo haya ya Mwanzo Mgumu Kigamboni tuwe na hamasa ya kuwapeleka watoto wetu madrasa, na tusiwe wavivu, tujitahidi tuondoshe shughuli zetu. Ikifika muda wa watoto wakija chuoni, tusiwe wavivu, tujitahidi watoto kuwaleta chuoni na tushirikiane na walimu ili kupata mwelekeo mzuri na watoto wawe wazuri. Bila kuwa na mashirikiano baina ya walimu na wazazi, basi hatutafanikiwa hata kidogo. Mimi nikiwa kama mwalimu mkuu na ndiyo imamu wa Masjidi Jokha, kwa hiyo tutatoa ushirikiano na tutakuwa pahala pamoja. Kile tunachokijua inshallah tutawafundisha watoto, kile ambacho kwa hatukijui tutawauliza wenzetu, ili watoto wetu wapate kujua Uislamu wetu na dini yetu ya Kiislamu. Tuache harakati nyingine, ikifika muda wa kuwapeleka watoto chuo, tuwaruhusu watoto waje chuo tena kwa wakati. Na inshallah mimi nikiwa kama mwalimu nitajitahidi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kushirikiana na wazazi na kuwalea watoto wetu vizuri kama vile ambavyo kuwa tumeachiwa usia huu na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa haya machache sina zaidi, naomba ushirikiano na tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie kheri na atujalie baraka na atujalie ufahamu mzuri kwa watoto wetu, na sisi wazazi vile vile atuondoshee fitina, atuondoshee kila litakalokuwa na shari ya kuleta fitina ikiwa chetu hichi kivunjike, basi Mwenyezi Mungu yeye ndiye mwenye kujua. Kwa haya machache, salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.